Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rayvanny Vanny Boy, lakini vile vile tutamzungumzia kidogo Diamond kwa sababu yeye ndo ameweza kutoa huu ushahidi. Lakini vile vile ukiachana na hivyo tutazungumzia pia kuhusiana na Karima Story, kitu ambacho kaweza pia kukizungumza. Sasa Rayvanny Vanny Boy bwana ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo naiona hapo, na kitu kikubwa ni kwamba si hiyo picha, bali kitu kikubwa ni kitu ambacho kaweza kukivaa.
Kakivaa.
Ndio story ya mjini kwa leo. Sasa ilo koti unaambiwa kwamba Rayvanny Vanny Boy kalinunua kwa sababu linauzwa, yani ilo koti linauzwa Yani sio kwa kukodi, linauzwa dola 3620.
Sio kukodi. 3600 dola.
Ishirini Na dola.
Okay.
Na ukipigia hapa kwa mahesabu ya haraka haraka kwa sisi wataalamu wa mambo kwa nchi yetu hii ya Tanzania bwana, dola moja na thamani ya 2300 Mpaka 2260.
2300. Okay.
Sasa ukipigia hii hapa dola 3620 mara 2300, takriban hapo napata ni gharama ya shilingi milioni nane.
Milioni nane.
Milioni nane pointi ngapi?
Point tatu.
Pointi tatu na 26,000.
Okay. Pesa.
Pesa za Kitanzania. Milioni ngapi?
Unalipa Milioni nane.
Milioni 8. Sasa ukijaribu kwenda kugugo ili kuweza sasa kupata ushahidi kwamba je, ya wa kutosha
Point tatu. Wa kutosha. kwamba hicho kitu unachokisema ni cha ukweli au wanazuga
kweli au tumefungwa kamba. Sasa tena bongo yetu hii.
Tanzania mambo mengi sana.
Bwana, yani dakika mbili tu.
Dakika mbili tu mtu ashaanza. Siku hizi wajuaji ni wengi, wasomi ni wengi, watu tumesoma hatuna ajira. Kwa hiyo kazi yetu ni kwanza kuhakikisha vitu je ni vya ukweli. Unapiga hesabu hizo kwa sababu simu nayo
Unapiga hata kutwa nzima.
Ili tu mpate tu ushahidi, je alichokiandika yule jamani cha ukweli kinakwenda ndani yake Au ni zero.
Au zero. Sasa baada ya kufuatilia bwana, tumepita ili koti kwanza. Kwa wale ambao hawalifahamu, hili koti linaitwa Valentino.
Valentino.
Valentino. Kwa hiyo ukipita kwenye Valentino web store, utakuta pale aina tofauti tofauti ya makoti.
Ya makoti.
Sasa la Rayvanny hili ambalo lina herufi VLTN.
Okay.
VLTN.
Okay.
Hili koti ni kwamba lenyewe ndo utakuta lina hii price, lakini vile vile utakuta koti la hivi hivi lina dola 2500 na ishirini.
2500. Okay.
2520. Lakini vile vile kuna makoti tena ya Valentine tena mengi mengi tu ambao pia unaweza ukakuta na muundo kama huu na nini, yenyewe unakuta na dola 300 mpaka dola 300
Mpaka 300. Kama 700,000 hivi.
Kama 700,000. Unaona kwa sasa Rayvanny Vanny Boy hili koti ambalo kalivaa, si tuhakikishie tu kwamba wana together. Tumejaribu kugugo, tumeangalia kwa sababu mimi nguo kama hii ndugu yangu sijai kuvaa.
Of course hata mimi nazionaga tu kwa wasanii. Na unaangalia kwenye movie, ma movie yale ya kikomando, ma movie yale sasa milioni 8 mwanangu.
Milioni nane nitupe kwenye Milioni nane, hatari.
Nguo moja tu yani.
Na Diamond mwenyewe akaja aka comment bwana kwa Rayvanny.
Kwamba kwa Rayvanny.
Akasema
na kuona una koti la milioni 8.
Kuna koti ya milioni 8. Koti
Milioni 8 koti tu. Wakati kalia Alafu makoti kama hayo unaweza kubatisha 2500 Bukujelo mtaani tu, sio ya hivi lakini ila ni koti la kubwa kama hilo, ila sio vielo, sio vielo nini nini, ila ni mkoti la hivyo 5000, unapata, lakini sio ya hivyo.
Hapa Dar es Salaam ni joto ndugu yangu. Wapi? Wewe ushapata ndugu yangu.
Makote hivyo yale ya walinzi. Mbona hiyo
Sasa hili sio la mlinzi.
Sio ya mlinzi lakini yanafanana fanana, hiyo ni ya bei, hiyo ya bei.
Hii ni classic ndugu yangu.
Hiyo ni classic ya. Sasa ndani yake kuna nini? Labda ukivaa kuna kajoto fulani kanakuja, kama kuna baridi unavaa, kuna baridi fulani na inakuja kanatengeneza kajo. Jamani Rayvanny wa moto milioni 8 kajitoa bana.
Milioni 8. Sasa Karima Story bwana, baada ya kusikia kwamba Rayvanny kanunua Akanunua koti la gharama ya shilingi milioni 8 za Kitanzania, milioni 8 na laki 3.
Milioni 8.
Jamani, laki 3 tusipuuzie tena, hata ile 26,000 ile nyingi sana.
Laki 3. 26 ile nyingi sana. 26 mtaji wa mtu.
Sasa Kalima Story akaja akaandika kwamba nyumba huna, unapata jeuri ya kununua koti la milioni 8 kweli?
Da. Jamani, Kalima Story kwamba RAYVANNY nyumba hana, maanake nyumba ya kwake. Yaani nyumba ambayo kajenga kama hii nyumba ni ya kwangu, hana. Lakini unapata jeuri ya kununua koti la pesa kama milioni 8 kweli RAYVANNY?
Kweli? Akasema kwamba wanonunua haya makoti wanaishi kwao. Wanonunua haya makoti hawa wanaonunua wana nyumba zao.
Wana nyumba zao, wanaishi kwao, maanake masuala ya kodi hawasumbuliwi. Yaani yeye akiamka tu asubuhi anaweza kanunua kitu chochote kwa sababu anaishi kwake.
Anasema kwamba ila hili la RAYVANNY na hisi litakuwa la Kichina la 80,000 hili.
Maanake hajalikubali. Sawa itakuwa ni kampuni sawa linafanania, lakini Kalima Story kwamba hivi itakuwa 80,000, hata 80,000 bado ni nyingi sana. 80,000 kutoka kwenye laki milioni 8. Hatari sana. Lakini milioni 8, mimi naamini milioni 8 bana.
Wewe umesema unapata hata kwa buku 5.
Hayo unapata. Sio live lakini mkoti likubwa jeusi lolote tu lolote na likubwa tu shilingi 8,000, 5,000, 7,000, 10,000 unapata, lakini RAYVANNY kama kuchukua classic kwa sababu unajua bana ni maisha ya mtu. Kama mimi nataka mimi nivae kitu fulani cha gharama, niwe tofauti na watu wengine, niwe tofauti na wasanii wengine, kwa sababu unakuta Tanzania kuna ndo msanii wa kwanza kuvaa koti live. Unajikuta ndo wa kwanza RAYVANNY. Kwa hiyo unaamua kuwa tofauti na wengine. Mimi nitakuwa hivi, nitakuwa navaa hivi, ni mapigo yangu ndio ya gharama. Watu siku hizi wanamuita mtupia mikupuo, ndio maana mikoti yake makubwa nini, ila ya gharama.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa baridi gani hapa Bongo?
Unanunua koti la hivyo.
RAYVANNY unanunua koti la hivyo.
Mbeya kule. Kule unajua Mbeya ni hatari. Kule kwa Mbeya huenda na mpango kwenda kuishi nyumbani. Mbeya kuna baridi hatari zaidi ya Kilimanjaro. Kwa kule lazima makoti kama yahusike.
Huyu mwingine anasema kwamba da, niliacha Karume kama hilo 12,000.
Unaona ndugu zangu tunaweza kuungana. Ila sio la hivyo, yani lina mfanano kama huo lakini sio hilo. La RAYVANNY ni la gharama kubwa sana.
Kwa sasa kwamba RAYVANNY ni mtu mbaya, wacha wakere. Kwa sasa kwamba atakuwa kalikopa huyo
Wana pesa ya kununua. RAYVANNY ana pesa. Unajua Diamond alisema kwamba RAYVANNY anakuja kufungua studio yake siku akaanza kuiposti itakuwa ndio studio kubwa Tanzania nzima.
RAYVANNY na record label.
Na lebo yake soon anafungua.
Mtu mpaka ana mpango wa kununua record, wa kufungua record label wanadhania mchezo.
Kufungua ile lebo yake, alafu na Diamond mwenyewe anapishiti kwamba studio yake itakuwa ni kubwa sana kwa yote hapa Tanzania. Maana yake ni mtu ambaye ana pesa zake ashajiwekea. Na kifupi tu ana pesa kwa sababu kama mashow anapiga show, Wasafi wanamlipa, wanafanyaje? RAYVANNY ana pesa bana. Kwa hiyo nyumba atashindwa kununua, nyumba ashindwi kujenga. Kwa hiyo tu ni maamuzi tu ya maisha kwamba unatakiwa utumie maisha yako kitu, ujipe vibe mwenyewe kwamba mimi sasa hivi nahitaji kitu fulani na wewe uwe nacho. Kwa mfano kama ile meno ya Diamond yale ambayo alionao yale ya almasi ni dhahabu yale, kwani yanasaidia nini? Lakini unyama tu kama mimi niwe tofauti na wasanii wengine, unaona kuna meno ya dhahabu ya nini? Kuta ya kwamba ile meno gharama yake ni kubwa sana. Unaona? Ni unyama tu tofauti na wasanii wengine.
Mwingine anasema kwamba kwani Bongo kuna winter ya kuvaa koti kama hilo au anaenda kupanda mlima Kilimanjaro?
Kwamba watu hawajakubali kulingana na joto la daa alafu nunua mkoti wa hivyo.
Wanasema kwamba kapata ubalozi sasa anachukua kupiga kwamba anachukua kupiga picha alafu anarudisha.
Akapata ubalozi kwenye hiyo kampuni.
Pata ubalozi wa kwenye kampuni eti analia uongo bwana.
Labda huenda. Utajui ndugu yangu, unaweza kumbishia kumbe unakuta tunajua michongo hata ndugu yake au jirani yake huyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.